Yo, ebana, ikiwa ni mfululizo wa matukio ndani ya tamthilia ya Jua Kali, yani kila tukio likiwa limezidi kupamba moto, huku kwa Diba na Ana mambo ni moto. Tunajua kwamba Ana yuko na Davis. Oho, sasa mambo yanazidi kuwa kasi zaidi. Sasa Ana yuko kwenye upendo mkubwa zaidi na Davis, afu Diba bana anampenda pia, so mambo yanakuwa magumu zaidi. So mambo yanakuwa tafu sana. Usiku wa leo ni kwa moto bana, usiache kufuatilia hii issue. Lakini issue kubwa tena kwa upande mwingine iko kwa Patrick. Bwana Patrick amezua kizaazaa kwa Regina huko na Enzo. Uvumilivu umemshinda, maji yamefika ukingoni, kamtandika kibao kimoja kizito sana, kwa sababu kumekuwa kuna mfululizo ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea baina yao hao wawili. Sasa Patrick amechoshwa na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea humu ndani, ameona kama kuna kahusiano fulani vika Enzo na Regina, unajua tena mambo ya mapenzi mahaba. Lakini tukio lingine huku Semeni bana na Idi, lakini pia ukimkutanishe na Sofia uso bana, leo amemsanua bana, inaonekana bana mzunguko unakuwa mkubwa sana. Huyu Sophie of course atakuja kufumaniwa pale kwa Idi. Yani hope kwamba inaweza katokea hivyo kwa sababu Semeni ameonekana kama ana dalili zote za kumsanua mume wake kwamba we kuna kitu kinaenda kwa happen huko. That's why leo usiku amemwambia bana, this time around mke wako yupo kwa Idi, kama unataka kwenda kudhibitisha amka nenda katazame, so utakutana nacho huku. Kwa upande wa pili tunakuja kuona kwamba Idi anakuwa mkali zaidi, ambia kwa nini unatokea usiku huu bwana, kwa nini unatokea mida kama hii hapa, mtaka uniharibia michongo vipi? Hiyo bana ni utamu wa Jua Kali ndani ya tamthilia yako pendwa kabisa ambayo imekuwa ikivuma na matukio pendwa kabisa kutoka tamthilia ya Jua Kali. Full story, usiache kusubscribe YouTube channel yetu itapofika muda kuweza kukupatia ya matukio yote ambayo yalikuwa yana happen. Hiyo hizi hapa ni data tu, lakini mwendo na mwendelezo wa matukio yote ambayo yanachukua nafasi leo usiku ndani ya tamthilia ya Jua Kali, sehemu ni moja tu, Chris Media 24. Kisha na subscribe bwana.